Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzizungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi haswa baada ya Young Africans kuweka hadharani jezi zao za msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia Simba ni kama tayari jezi za msimu mpya zimevuja. Lakini huku Ahmed Ally tayari akizindua tarehe rasmi ya Simba Day kwamba itakuwa ni Agosti 31. Lakini tunapewa nguvu kubwa kabisa mtazamaji wa Cawabe Media kwa namna ambavyo hawa ni mabingwa na wazungumzia Channel 1. Kama wewe una gari yako ambayo inasumbua kwa namna ambavyo service mbalimbali, kwa hiyo Channel 1 ni mabingwa ambao wanatoa huduma mbalimbali. Wanaweza wakatoa huduma ya 3D agreement, lakini pia wanabadilisha matairi. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua matairi waone Channel 1. Lakini pia service ya injini wanaweza wakatoa. Kwa hiyo injini ikiwa inasumbua sumbua wacheki Channel 1, mabingwa hawa kabisa, wakakubadilishia injini. Lakini pia wanabadilisha oil. Wanapatikana Mabibo NIT. Kwa hiyo kama mkazi wa Dar es Salaam fika Mabibo NIT pale unaweza ukawapata. Kwa mawasiliano zaidi nambari ya simu ni 0679992223. Hawa ni Channel 1. Mandala, umewasikia mabingwa?
Na gari yangu mimi na Subaru yangu inasumbua sumbua mambo, labda wewe si magari unayajua. Inasumbua sumbua mambo ya fita fita nini, kwa hiyo nitazidi kuwafuatilia kwa sababu umetaja namba hapa, nitawapigia. Wanapatikana wapi?
Mabibo tu pale NIT.
Ah, Mabibo NIT. Saa jambo zuri. Unajua kama mimi na Subaru mdogo wangu.
Una Crown, una Subaru, sisi tunakaa wote ndani.
Ya, naambia.
Bwana Mandala, kubwa zaidi ni taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari jezi za msimu mpya inasemekana zimevuja.
Naomba Mungu zisiwe zile.
Yeah?
Dua langu. Naomba Mungu zisiwe jezi zile. Naomba Mungu zisiwe zile. Ikitokea kwamba jezi za Simba ndio zile kweli, kwanza nitakuwa na mashaka ndani ya klabu yangu, nani anavujisha siri zetu? Yaani ile ni jezi surprise. Kila mwana Simba anatamani tarehe iliyopangwa ndio tujue jezi zetu. Kama ndo zitakuwa zile, nitakuwa na wasiwasi ndani ya klabu, kuna watu wanatusaliti, kuna watu machawa, kuna watu wanatumika kama zitakuwa zile, kwa sababu lengo la klabu ni kuficha aina ya jezi zetu, kwamba tuzitambulishe tarehe husika ambayo iliyopangwa, tutambulishe jezi, si ndio?
pale Simba kama jezi zitakuwa ndo
Leo hii tunaona mitandaoni jezi zinasambaa, na ndio maana mimi naomba Mungu zisije zikawa jezi zile. Na kama jezi ni zile, kuna haja ya kumkamata mtu wa kwanza kuchapisha zile jezi. Kuna kesi ya msingi ipo hapo. Kama jezi za Simba ndio zile walizochapisha wanazoziposti, kama ndio zile, kuna haja ya kumkamata wa kwanza kuposti zile jezi. Kuna kesi ya msingi.
Kesi gani Mandala? Kama mzigo utakuwa ndio ule, mbona mzigo unaonekana umetulia Mandala? Beti wa hii pale kwa na mdhamini ambaye yupo hivi sasa yupo pale.
Nimekwambia kama jezi ni zile walizoposti, kuna kesi ya msingi hapa ya kumkamata mtu wa kwanza kuposti. Sikiliza Singano. Kenya kuna mzee mmoja alipigwa picha mguu wake. Yaani yule mzee alienda hospitali kufanya x-ray. Mguu ulipigwa picha. Kuna kampuni moja ya madawa siwezi kuitaja hapa, walichukua mguu wa yule mzee wakautengenezea mabango kama tangazo, wakaanza kusambaza kama matangazo kupitia mguu wa yule mzee wa madawa. Baada ya yule mzee kugundua ule mguu ni wa kwake, ilibidi mzee aanze kufuatilia na wanasheria wake. Baada ya kubainika kweli ule mguu ni wa kwake, mzee alitaka kulipwa fidia bilioni 3 za Kitanzania na akalipwa.
Nini unamaanisha?
Kwa sababu wameposti picha yake bila idhini yake. Unanielewa vizuri? Kumposti kitu cha au kuposti kitu cha mtu bila idhini yake ni kesi. Kama kweli zile jezi ni za Simba, kuna kesi hapa ipo. Unaposti vipi brand ya mtu bila idhini yake?
Umezipata wapi?
Kibiashara. Wewe umetoa wapi jezi ambaye ni secret, tunasema secret issue. Na ni jambo la siri la klabu.
Ishu ya biashara.
Issue ya kibiashara wametengeneza mfumo kwamba jezi ziende kibiashara, kwamba Jeruti kaweka hela yake nyingi karibia bilioni 38. Tunaanza kuitengeneza vipi hela tuipate? Wametengeneza ubunifu kwamba kuna uzinduzi wa jezi.
Yaani unakuja mvuto kwamba kila mwana Simba ana shauku kuiona jezi yake mpya ndani ya Superdome, kuiangalia jezi kwa thamani ya kiingilio 250,000, anapata jezi tatu. Leo hii wewe unakuja kuzivujisha mtandaoni, umezitoa wapi? Kesi umeona ilipo hapo. Kesi ya msingi kutambulisha jezi bila idhini ya klabu. Mtuhumiwa atashtakiwa na Simba kutambulisha, maana ni utambulisho wa jezi, utambulisho wa jezi bila idhini ya klabu. Atashtakiwa na Jeruti kuharibu biashara yake, si ndio? Atashtakiwa na Diadora kuchafua brand yake. Mtuhumiwa wa kwanza alioposti jezi, yeye ndo atatuambia ametumwa na nani na picha kazitoa wapi.
Mtu wa kwanza ni nani?
Mimi sitaki kuwataja, wanajijua walioposti. Hii ni kesi shehe. Waombe Mungu jezi zisiwe zile. Nawaambia ukweli. Salama salama yao. Waombe Mungu zile jezi zisiwe zile. Kama jezi ni zile, kuna kesi hapa. Narudia, kama jezi ni zile, hapa kuna nini? Kuna kesi. Waombe Mungu jezi zisiwe zile. Na bado hata kama jezi sio zile, kesi ipo.
Kesi ipo.
Hata kama jezi sio zile, kesi ipo. Sasa hivi tubadilike, tutoke katika maisha ya mazoea twende kwenye maisha serious, kwa sababu utani wa Simba na Yanga wanapoelekea kwenda kuharibiana nini biashara.
Mandala, hii ni propaganda ambayo inasemekana inazalishwa. Ni kweli unaamini huenda ni propaganda tu ya kuitoa Simba mchezoni?
Narudia mdogo wangu, ile jezi hata kama sio ile, kesi ipo.
Tuzungumzie sasa, nasema kwamba hii huenda ni propaganda ambayo watu wameianzisha kupeleka pressure kwa Simba.
Hawezi kututoa kwenye reli. Unajua kuna kitu kimoja mdogo wangu hujakiona. Shabiki wa Yanga hawezi kuambia jezi yake mbaya. Shabiki wa Simba hawezi kuambia jezi yake mbaya. Lakini moyo wako unaongea ukweli. Ndani ya moyo wako. Unaponunua jezi za timu yako, unasema hii kweli jezi yangu, lakini hii msimu tumepuyanga. Hata sasa Simba kuna kipindi tunatoaga jezi mbovu, unaisifia, lakini ukivaa unasema hapa hamna nini?
Hamna jezi.
Hamna kitu. Huu msimu Yanga wamepuyanga.
Huu msimu
Narudia, huu msimu Yanga wamepuyanga. Jezi, kitu cha kwanza kwenye jezi, ili uione jezi bora kwenye muonekano machoni. Ukitoka katika muonekano kwenye uhalisia kushika, ndio quality jezi unaipata hapo. Jezi ya Yanga ina kola ya raundi.
Mungu wa t-shirt.
Ukiona kola ya raundi, tafsiri yake mbunifu wa jezi mawazo yameshuka. Ukiona mtu anatoa jezi kola ya raundi, mbunifu wa jezi hana knowledge ya ubunifu au hana elimu ya ubunifu. Jezi haiwezi kuwa na kola raundi, sio t-shirt ile, ile ni jezi. Fuatilia jezi za dunia nzima, ukuti raundi V au kola, hiyo ndio jezi. Yale matisheti wameenda kununua Tandale katika mabalo ya mitumba, zile t-shirt za manga ndio zile jezi za Yanga zile.
Yanga ndio tuweke sawa.
T-shirt zile za manga wameenda kununua Tandale kwenye mabalo, t-shirt za 2000 za manga zile zenye raundi ndio wamechukua, wameenda kuzichovya chovya kwenye rangi, wamezichovya chovya, wameenda kuzichovya chovya kwenye rangi, ndio wameenda kupiga stika zao za Yanga, ndio jezi zile za msimu. Jezi ya klabu yoyote ina quality yake, ukishika hivyo unajua kitambaa cha jezi. Na ndio maana kuna feki afu kuna original. Jezi ya Yanga msimu huu wametumia kitambaa cha jezi feki.
Jezi ya Yanga.
Msimu huu wametumia kitambaa cha jezi feki. Mimi nakwambia hivyo, jana nimeishika jezi ya Yanga kwenye duka la Clement Mzize, nimeshika mimi jezi ya Yanga hivi, nimeishika mimi, na sikutaka unafiki, nilimwambia Mzize jezi mbovu.
Ulimchana kabisa Mzize.
Pale pale, sikutaka niongelee pembeni.
Kaambia bwana Mzize, ngoma
Hamna kitu. Yanga wana sifa kutengenezaga jezi bora Tanzania.
ndio alikuwa anaongoza chini ya sheria ngumu.
Ya yule Sheria Nguo alikuwa best, yani mbunifu mkubwa wa jezi za Yanga. Yanga msimu huu wamepoteza vitu vingi vikubwa, hamtoviona kwa mapema, ila nusu msimu mtaona Yanga vitu ambavyo wamevipoteza msimu huu. Yaani hili ndio anguko la Yanga linakuja mahususi, hili hapa ndio limeanza.
Ndio limeanza kwenye jezi.
Kwanza lijaanza kwenye jezi. Anguko la kwanza Kuchukua, yani tunaweza tukasema kuchukua nini? Tunaweza tukasema yani malengo ya Simba feki. Yaani kocha Simba alivyoandika zile proposal ya wachezaji anaowataka, aliandika original na feki. Yule cha wao ndani ya Simba karatasi aliyoiba ni feki, original ilibaki. Kwa ile feki ndio kaenda vile, ndio wachezaji unaoona wale wanaokuja sio wale.
Hapo ndio tatizo limeanza.
Na ndio maana wakamwacha Aucho, wamemleta nani? Conte, ambao huyo mchezaji hata ball balance hana, kiungo katikati.
Kwa tatizo ndio limeanza hapo.
Ndio problem, big problem imeanzia hapo. Tatizo la pili, kuachana na sheria ngoi. Leo hii wanakuja kutolewa matambaa ya kupigia deki. Leo hii Yanga wanakuja kutolewa jezi ambazo hazina viwango, hazina ubora. Ngoja nichambue jezi moja moja.
Wameweka mkono, wameweka tarehe mliosepa baadhi.
Ngoja nikuchambulie jezi moja moja. Ile jezi nyeusi kama unaangalia kwa umakini, ile t-shirt maana sio jezi. Ile t-shirt nyeusi ya Yanga ukiangalia sawa sawa kama vile mtu alinunua t-shirt nyeusi kaenda kaifulia maji ya chumvi na sabuni ya kipande kaianika afu imepauka ilivyo. Ukiangalia kwenye picha wakiipiga wanavyoweka filter, na ukienda kuangalia usoni yenyewe ukiishika mdogo wangu utakumbuka maneno yangu mimi. Picha wanapiga na filter yenyewe, ukiona yenyewe jezi ya Yanga nyeusi imepauka, yani ina madoadoa ya chumvi chumvi.
Ukiona hivyo ji kabisa.
Ile ya njano wamekopi na kupesti ya msimu uliopita, hakuna chochote.
Hamna kitu kilichoongezeka. Ni tarehe 8 mliosepa
Ile tarehe 8 usiwashangae Yanga kuandika, wala usiwashangae Yanga kubandika mabango, usishangae Yanga kuandika goli 5-5 kumfunga Simba, kwa sababu sawa sawa kama mimi Simba leo hii nikamfunge Man City, nitaandika mabango yote na t-shirt nitaandika Man City timu kubwa Afrika.
kwenye jezi.
Lakini nikuulize swali Singano, Simba hajawahi kufunga Yanga goli 5? Uliona mabango? Yanga hajawahi kumkimbia Simba? Uliona tumeandika kwenye jezi? Underdog Yanga. Yanga ni very poor underdog kwa Simba. Hatuwezi tukio sisi tulifanye kwa Yanga eti tuliandike kwenye jezi. Ni ushamba kupitiliza. Lakini Yanga wana haki kuchapisha tukio lolote kwa Simba linalofanyika kutokana na Simba na quality yake na ubora wake na ukubwa wake Afrika.
Ni vitu vya muhimu kuweka kwenye jezi kama goli 5 sijui tarehe ambayo.
Narudia, kwa Yanga level yake Afrika hana haki, msiwashangae kuweka matukio aliyofanya kwa Simba. Ndio maana nilikwambia usishangae akaandika goli 5, usishangae akaandika sio mara 5 mfululizo, usishangae akiandika sio tarehe 8 tumekimbiwa. Hayo matukio yote Simba ashai kuyafanya kwa Yanga, ulishaona kwenye jezi sisi tunaweka. Tafsiri yake Yanga ni underdog, hatuwezi si kuweka. Ila sisi ni wakubwa kwa Yanga Afrika. Simba nafasi ya 5 Afrika. Chini huko kuna Pyramid ambayo bingwa wa Afrika. Chini huko kuna Zamalek shehe. Chini huko kuna TP Mazembe. Kwa hiyo Yanga ana haki, msiwashangae kumfunga timu nafasi ya 5 Afrika mara 5 mfululizo ni jambo kubwa kwa underdog.
Mandala, tuachane na hilo. Unategemea nini uzi wa Simba msimu huu? Zimesalia siku chache sana Simba kuweka hadharani. Unategemea kitu gani cha tofauti? Na ikiwa umeona tu test ya jezi ya mazoezi ya pre-season ya Simba.
Naamini jezi za msimu ni quality, tena jezi za mtoko, na kushauri Simba hajatengeneza jezi kwa ajili ya Simba. Na washauri labda waandishi. Simba katengeneza jezi au unaweza kusema Jeruti katengeneza jezi kwa ajili ya taifa zima. Yaani tuvae. Yaani Jeruti kaamua kuivalisha nchi tuvae jezi. Si ndio? Hata ukiwa shabiki wa Yanga unaweza kununua jezi ya Simba ukavaa ukapendeza. Mwandishi unaweza ukavaa jezi ya Simba ukavaa ukapendeza. Jeruti hakutaka kubagua, sio kwa wana Simba, kaitengeneza jezi ya kuvaliwa nchi nzima.
Popote pale.
Popote unavaa jezi na popote unaenda. Hiyo ndo jezi ya Simba msimu huu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya nini? Ya taifa, sio Simba. Kwa ajili ya taifa, sio Simba peke yake. Kwa hiyo uwe Yanga unatakiwa ununue jezi ya Simba, uwe Mtibwa nunua jezi ya Simba, uwe si Tabora nunua jezi ya Simba. Ni jezi ya taifa yenye hadhi ya taifa, yenye grade kubwa.
High standard jezi.
Kwa hiyo ni wazi unaenda kuwapikwa Young Africans kwenye jezi msimu.
Kama ya pre-season anashindana, yani ukiweka jezi ya Yanga na pre-season ya Simba ipi bora? Hebu ongea.
Yeah. Eh?
Yaani kama ya pre-season ile ya Simba ile uiweke na ya Yanga sasa hivi ya matambara aliyotoa na ya jezi ya pre-season ya Simba mziweke hivi mbili, ipi bora?
Tuachie watatujibu kwenye.
Nani jibu? Yeye mjibu mdogo wangu sana.
Watatujibu.
Hamna cha kujibu. Ongeeni ukweli, kuna muda ukweli una faida yake. Unapoongea ukweli sio kama unatumika. Kama Yanga ametoa jezi mbovu sema.
Niseme bwana Yanga katoa mzigo mbovu.
Kama Yanga Simba katoa jezi mbovu sema. Sema uhuru, wewe ni mwandishi. Hauwezi kuaminisha uongo. Wewe sio chawa. Hauwezi kubeba mabege tuanze kuongea uongo kitu kibovu. Jezi Hakuna.
Kila mtu alivyoipokea Mandala. Huwezi kumzalimisha mtu aseme bwana hiki kitu kibovu.
Kitu kizuri kinajulikana mdogo wangu. Yaani kitu kizuri kinajulikana, kibaya kinajulikana. Yaani wewe ufananishe ugali na mlenda, ufananishe na pilau na nyama.
Wakati unajua kizuri ni kitu fulani.
Eti afu unasema eti oh kizuri kinajulikana wapi? Yaani kizuri kinajulikana, huwezi kusema eti Yanga macho.
Kwa hiyo Mandala unataka uniforce niseme kwamba jezi ya Yanga mbovu.
Force. Nimekwambiaje kama Simba atakuwa katoa jezi mbovu, sema. Kama Yanga mijezi yao mibovu, sema. Ukweli usiofichika, Yanga jezi zao mibovu.
Yanga
Tena sio mbovu, mibovu.
Yanga
Mijezi yao Yanga mibovu.
Tumezungumza mengi sana ya kimichezo na ndugu yangu Mandala hapa. Kubwa zaidi zilikuwa ni jezi ambazo wao wanatarajia kuweka hadharani siku ya Jumatano, lakini Young Africans nao tumewazungumza bana. Malizia kama unataka kumalizia la mwisho. Mnyama Simba anaanza maandalizi yake ya Simba Day Agosti 31 kule Iringa Mafinga.
Twende taifa tukaenjoy.
Umemaliza hiyo?
Kiingereza 30 hapo VIPB. Sio wale 5,000 5,000. VIPB 30,000 baba. Wao kule 5,000 Mzunguruko huko 1,000 moja.
Tuweke nukta Mandala. Mzunguko mzunguruko.
Wao sijui mzunguko sio nisemeje 1,000 moja. Sisi huko mzunguko 7,000. C 20, B 30 una hela wewe.
Shukrani.
Dia dola.